Mratibu wa usalama katika ukanda wa Nyanza, Flora Mworoa, ameeleza kuwa msako mkali utafanywa dhidi ya makanisa yanayoeneza mafundisho potovu ya kidini. Akizungumza alipozuru kanisa la Melkio St Joseph Mission of Messiah in Africa, ambapo watu 57 walikamatwa kwa madai ya kueneza mafundisho potovu katika eneo la Opapo, kaunti ndogo ya Rongo, Mworoa alieleza kuwa watahakikisha kuwa makanisa yote yametimiza vigezo vyote vya kusajiliwa. Kadhalika amewaonya machifu na maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakijihusisha na shughuli za kanisa hilo lenye utata la Rongo.
As I spoke to the members of the public who were at Opapo, it is always very important for all of us to take charge of these happenings which are happening in our society, because police stations, chiefs and whoever, sorry, police officers cannot be in every place. So information that you've just shared is very crucial. Information that you'll be able to gather from the people of Opapo is also very important, and we are going to act on it.